Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course, here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Kucho kama mimi ni ofisa ama si ofisa?
Sasa nini?
Aunty na mam wakaniambia tuuze shamba ile ya anko ya huko chini. Na obvious hakuna venye inaweza uzwa kama mimi si huko.
Shamba hii, shamba hii.
Eh, hiyo
Ya Naivasha.
zote.
Ah, hii hatukuwa tunauza.
Sasa
Hebu Sharon niambie
Wacha nikwambie venye ilikuwa. Sharon na mamake. Mi sikuwa.
kotangĩkira njarie.
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
ũguo waiga.
Ũguo waigua ndauga. Karĩ thiri.
Waiga.
Akĩrĩ ũhoro wa ma. Ĩ ũguo ndauga korenda njokere maita maigana. Ũguo ndauga.
Kotangiuma na gũkũ nja ugire ũguo ũrenda gũtũthũkĩria nĩkĩ?
Ũguo ndauga akĩrĩ guo.
Ndume na gũkũ nja, uma na gũkũ nja ũtwĩrĩre ũguo ũrauga.
Kairĩtu ngũtaigua ũrĩa ndĩrauga. We ona ũkĩrĩ mũgeni nĩkĩ?
Ndume na gũkũ, ũka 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 ũtũtoka ũtwĩre uma na gũkũ nja.
Nĩ ũrenda nyume? Ĩ ndĩrona ona thakame no ĩrĩa njũru.
Ĩka atĩrĩrĩ, ini tarora. Uma na gũkũ uma na gũkũ ũtwĩre ũguo
Fungua hiyo mlango.
Ndirahingũra.
ũrauga.
Fungua hiyo mlango.
Ndirahingũra mũrango.
Ndume, hingũra.
Ndũtue.
Ndauga ũhingũre.
Tua. Tua.
Ndũhingũre.
Fungua hiyo mlango.
Tua.
Ndauga kotangĩhingũra ũkĩuge ũguo ũrauga haha. Nĩkĩ ũrenda gũtũthũkĩria?
Ai, karĩ thiri.
Ũrenda thũrwo kana ũrenda nyingatwo tawe?
Fungua, fungua pale.
Ĩ, ũrenda nyingatwo tawe? Umana, mwambie atoke na huku.
Mzee,
Anashinda akisema mimi si wa huku aje.
No ndoka na kũu nĩngũkũhũra ngũkũhũra ũru.
Mwambie uma ũkatũrũe.
ni nini umechungulia kwa
Oro rĩu ndaiga
Ũka
nyumba?
mũtĩ thĩ. Ni nini?
twĩonani no ũka
Si niko kwangu.
Ni nini unachungulia kwa nyumba?
twĩhumbe ĩmwe.
Niko kwangu ndio maana najifungia.
Ndũke twĩhumbe ĩmwe.
Sasa uko kwako na watu wako nje, si utoke nje.
Ndume na gũkũ twĩhumbe ĩmwe.
Ah ah, mbona nitoke nje?
Uma twĩhumbe ĩmwe, uma twĩhumbe ĩmwe, ona ni ndĩ
Nataka kukaa ndani. Mbona nitoke nje?
Fungua hiyo mlango.
mũtumia.
No ũguo ndũrĩ mũtumia.
Usimwongeleshe, atoke nje.
Ndume nduga no ũhũre.
Fungua hiyo mlango.
Wĩna nyondo ndĩ nacio, uma na gũkũ.
Ni nini mnapigana?
Ngũhingũra ngĩrũgarũgagĩrio nĩ mwarĩ guo kanua.
Mbona anasema mimi si babangu, anasema hivyo kwa nini?
Ndwambe wĩre ũcio ambe angirĩre nĩkĩ arandũgandũgĩria kanua kanjĩra.
Ndume na gũkũ, uma na gũkũ.
Ndwambe wĩre ũyũ akire.
Ũka twĩhumbe ĩmwe no ndivyo anasema.
Eti si babako.
Anasema si babangu aje, mwambie atoke na huku aseme si ni si wa mimi ni wa
Sasa kama huyu kama sasa hey, hiyo
Ofisa, unajiita ofisa, ni nini unaingilia?
nani?
Hii sasa ni mambo ya familia.
Mimi ni wa nani? Ndĩ wao, ndũkĩmwĩre ndĩ wao.
najua ni mambo ya familia,
Ĩ, ndĩ wao.
Hii ni mambo ya familia.
inanihusu pia hii mambo ya familia, lakini sasa
Gathiĩ ũkorie nyũkwa.
Najua hivi.
Nyũkwa nũ? Ndume na gũkũ.
Rũthiĩ ũkorie nyũkwa kĩũria kĩu.
Haiya, ũrarĩri thĩiniĩ nĩkĩ ko ũretigĩra?
Ũgũka gwĩka atĩa?
Nĩ maheni, tondũ okorwo nĩ maĩ ũngĩrarĩria nja.
sasa hii anajifungia nyumba.
No tondũ ũrehingĩra nyũmba nĩkĩ? Ndume na gũkũ.
Tunashindwa na
Ĩ, ndume.
Hakuna kitu naficha.
Okorwo wĩ mũtumia.
Hebu fanya hivi eh?
Hakuna kitu naficha.
Fanya hivi. Hebu toka nje tuongelee maneno.
Ati si babangu, si baba mimi ni wa nani?
nampenda sana. Hata tunataka kumgawia shamba lakini analeta umang'aa. Leta umang'aa, anaenda kwake.
Yeye anakona umang'aa, ni ukweli.
Kairĩtu nĩũgũkira.
Anaenda kwake.
Utanyamaza wewe msichana.
Ũka ũnjĩrĩre ũguo na gũkũ nja.
Ataenda kwake.
Ũrakiuga ti ndĩ
Kwa kwangu gani?
Hatuwezi shinda
wao, ndĩ wao,
Hebu sikia brother yangu
tukichungulia kwa dirisha
we ũĩ, nĩwe wanjiarire.
anashindaga akiniambia niende kwangu.
sasa hii nini tunafanya sasa kwa
Kwangu wapi?
Nĩwe wanjiarire.
dirisha hapa?
Na hapa ndio kwangu.
Ai.
Mbona tunachungulia kwa dirisha hivi?
Hebu fungua mlango tuongee.
Hata huwezi heshimu brother yako.
Nani amekwambia sijamheshimu?
Fungua mlango.
Na mheshimu tena sana.
Sasa mtu achungulie kwa dirisha.
Fungua
Kama anaongea ukweli si atoke huku nje. Kama anaongea ukweli.
Wewe wacha hapa unajigamba hapa.
Uma na gũkũ ũkoraria ma, okorwo nĩ ũhoro wa madume.
Nikitoka nitakugonga makofi utatoka kwangu mbio.
Fungua hiyo mlango.
Amba wĩra mwarĩguo ainũke.
Ai.
Fungua mlango.
Ndũkembĩre mwarĩguo akirie kanua.
Unaficha hapo ndani unachungulia.
Simbide na hii mlango, mnashindilia nini?
Wewe unaficha nini? Mbona nini unaficha?
Hakuna kitu naficha.
Kuna kitu unaficha.
Hakuna.
Kama mzee amwongeleshe
Ati si babangu, mi ni mtoto wa nani?
Hakuna kitu naficha.
Kaa si babangu, mi ni mtoto wa nani? We mwenye unajua,
sasa amesema wewe ni wa nani kama
Hebu tupatie wakati
we mwenye ulinizaa, mi ni wa nani?
Hakuna makaratasi nakupatia.
pia anajaribu tu kupiganisha na baba.
Acha nitoke nikuje tuongee.
Anataka kunipiga, anataka tu
Hakuna makaratasi nakupatia.
Ai. Si akuje huku aongee huku, aongelelee huku nje.
Unajua sasa hatuwezi ongea kwa kuchungulia kwa dirisha.
Ai.
Wewe na wewe ni amani ulileta huku kwetu ama ni vita?
Sasa si wewe unacomplicate hii maneno.
Wewe ndo unaleta vita. Uje uniambie mi ni wa nani?
Unaona?
kalia
Ai.
Wewe umekuwa umerudi kwa shamba kulima, tuondoke.
Kaa chini uniambie mi ni wa nani?
Ndio.
Wewe msichana hufai kuongea tukiongea.
Ai.
Unajua naongea na
ngoja sana.
We mwenye unajua babangu si uniambie.
brother yangu.
Ngoja kidogo tuongee.
Naongea na brother yangu. Siongei sina wewe.
Mzee. Maneno yenu mnataka kusota aje? Unajua si uko hapa kuwapiganisha. Si uko hapa kupiganisha brother and sister. Eh? Na kuna mambo yenu ya familia yenye mnaweza isort. Kuna ile imenileta huku.
Na wewe unajua ni vile tutaki
Hakuna mimi kitu najua.
mambo issue zenu zingine sitaki kuingilia hiyo.
Mi hakuna kitu najua. Ni
Unaelewa mzee?
Hebu niambie.
gani kitu gani unaongelea? Naona hawa watu walikuja, brother, hebu sikia, andũ aya mokire na maheni.
Mzee.
Mambire mahenio nĩ mũgũnda maroka kũgũra.
Na tuongee Kiswahili mzee. Vile
Walifika hapa, huyu alijiita ofisa. We unaona kama anakaa ofisa na waliletwa na msichana wako.
Sasa nitasikiza wewe ama nitasikiza huyu?
Sasa utasikiza na si utasikiza sistako.
Unaona nini mzee? Eh? Huyu.
Ngoja tupatie hadithi hapa. Unaona kuanzia hapa hii shamba hii. Hapa kuna kitu yake. Unaona hii shamba hapa, kuanzia hapa. Hapa kwenda huko juu. Huko ni kwangu.
Kutoka hapa. Tumeona hapo kuna beacons hapo. Kutoka hivi juu ni yako.
Huko ni kwangu kote. Kuanzia hapa pale chini kaburi iko hapo, hiyo ni ya familia. Huko kwingine ni kwa brother yake.
Wacha nikuambie, we unajiita ofisa. Huku hakuna shamba ya mtu.
Hapa hakuna kitu ya.
Unaona hii shamba yote kutoka chini mpaka juu inasoma title moja ya wazazi wetu.
So waje mzee aeleze. Wewe umeshindwa kuelezea.
Hakuna mwenye aligawiwa shamba huku.
Alioleka na huko Ukambani, sasa amerudi hapa.
Alioleka amerudi hapa.
Na kuna hajaga hiyo kitu hapa.
Wallahi ukiongea tena.
Hebu fanya hivi eh? Usijaribu kuvuruga. Hebu kaa chini hapo. Hebu usijaribu kuvuruga.
Alitoka kwake akuje huku nje kupiga umaraya.
Unaona?
Anajua venye watoto wake wanakaanga.
Sasa huyu ndio unasema.
Unajua venye watoto wako
Huyu ndio unasema
Niwachie, niwachie,
wanakaanga.
nisikuchape.
niwachie, niwachie, niwachie.
Kama si umaraya ungekuwa kwako Ukambani.
Niwachie huyu, niwachie.
Ũranjĩra njikare thĩ na nĩũigua mwarĩguo ũrĩa aranjarĩria.
Thaa ici ningĩ ndũgati baba itũ ndatuĩka
Kufanyiwa nini?
No igua ũrĩa akĩkũrerete.
mwarĩ atĩa? Kwanza nĩ ũkũnjĩra baba itũ nũ ntarĩ we wanjiarire. Niwe wanjiarire.
Atĩrĩrĩ.
Sogela ofisa.
I baba itũ nũ?
Unaenda kumuonyesha nini?
Tusiwache hapa. Hapa tusiwache hawa.
We ona nĩũĩ ciana ciaku ũrĩa cikaraga. Nĩũĩ ciana ciaku ũrĩa ũka twĩhumbe ndũke.
Nini?
Ai ndũke.
Mzee, hawa wanapigana.
Kandiragwĩtigĩra ndĩna cio na niĩ.
Fanya hivi.
Ndũke twĩhumbe ĩmwe ndiragwĩtigĩra.
Na si ufunge mdomo wako bana. Ni nini mbaya?
Ndũkendigĩrie ũyũ. Ndũkĩre ũyũ akire.
Nini mbaya?
Niachane hata wewe.
Hebu ngoja tuonyeshe mpaka ya shamba yangu pale.
Ai.
Hapana, hawa wanataka kuchapana mzee, ngoja.
Mpaka gani? Uko na mpaka huku? Huku hakuna shamba ya mtu. Hizi shamba yote ni yetu.
Unatakaje?
Wacha tumalize.
Na title ni moja. Mbona unasema nini yako hapa?
Unatakaje?
Unasema nini yako gani?
Mzee.
Unaona hii maua hii yote hii hapa yote
Na moja kubishana.
mpaka pale.
Hapo kuna
Sasa huko
Nĩ
unaona hapo kuna venye hapo kumekaa. Kwa hii mti pia kuna kaburi hapo hajajengwa. Shamba hili vile mahindi naiva mzee. Sasa nani huyu analima? Ni wewe ama ni huyu sister yako? Oh. Okay.
Sasa kuanzia hapa mpaka huko juu huko ni kwangu.
Okay.
Sasa sisi yangu haina kitu.
Hii ndio boundary sasa.
Unasema shamba yako imefika wapi?
Sasa mzee, hii ni
Unasema uroga mũgũnda waku ũkinyĩte ha? Si ulilipa safia kuja atuimbe hapa shamba na shamba yako imefika huko juu.
Imefika, hii ni yangu yote. Hii na my brother.
naona mambo na shamba, mambo na boundary,
Shamba yako ilikuwa imefika hapa. Si ulikuja kunini shamba ukakuja kusema imefika hapa. Na hakuna mahali imefika hapa.
mambo na boundary.
Hii choo hata ilikuwa kwa hii side. Wewe mwenyewe ndio ulipeleka hii side ya kwako.
Kabisa. Mpaka iko hapa. Hapa ni kwa my
Mpaka gani?
Okay, iko hivi eh.
brother.
Eh? Naona mambo ya mipaka siwezi ingililia. Mzee tu alikuwa anajaribu kuniambia shamba yake inaenda hivi ya umesema Kimani
Hapa
Sasa
inaenda hivi.
hapa hakuna kitu yake.
hakuna hata shamba yake hapa. Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Mbona
Mzee ana shamba yake hapa tena.
Hakuna shamba yake.
Hiyo ni mambo ya kifamilia.
hana?
So the thing is mzee, hiyo ni mzee, kitu najua ni moja.
Oh, kwa hivyo umejua sasa hii ni mambo ya kifamilia. Kanyaga kubwa kubwa.
Hapa najua tu kuna shamba. So kuna shamba nimeambiwa inauzwa ile imekuja kwa barabara ya Kimani ni hapa. So hapa huyu tukamwambia hatuwezi nunua shamba. Unajua kwanza tulijifanya kama
Hii mali
Nani alikuwa anauza
na watu hakuna shamba.
yote ni yangu.
shamba? Mimi hakuna shamba nilikuwa nauza.
Ni na si ulikuwa unasema
Tulikuwa wangapi?
Mimi hakuna
huyu anauza shamba.
Tulikuwa watatu.
shamba, sikudanganya hawa watu.
Wacha tulikuwa wangapi? Watatu. Huyu alikuwa ameolewa. Tukawachwa mimi na Kimani.
Na Kimani.
Shamba hii ni ya nani? Ni yangu. Na hii ni yangu. Hakuna kitu yake.
Abu sikia huyu. Si huyu ni mkora. Mbona shamba unasema shamba yenyewe ni yako?
Mzee amemaliza.
Hakuna kitu yake.
Na nilikwambia hii shamba hakuna kununua kama mzee hayuko. Unaona kama mtu angekuwa amenunua hii shamba ni
Ami hakuna shamba nilikuwa nauza. Kwani nilikuwa nauza shamba?
Hakuna.
hey, hey, hey.
Hakuna shamba nilikuwa nauza. Shamba gani?
Nimekueleza vizuri.
Ndio mzee.
Hata kuna mahali nilitaja shamba.
Nimekueleza vizuri.
Yeah, nimeelewa sasa vizuri sana. Mzee umeelezea vizuri sana.
Mi hata hakuna shamba nilikuwa nauza gani? Ni nini niko nayo ya kuuza?
Hiyo shamba alikuwa anauza auze ya kijiji gani?
Sharon, ni shamba gani lilikuwa iuzwe?
Shamba gani?
Shamba gani lilikuwa iuzwe hapa? Wacha na Sharon. Wacha na Sharon.
Shamba yake
Hii kitu tu solve kwa amani, hatutaki vita tena.
mlikuwa mnauza shamba gani?
Mnataka kuishi hivi kwa mkishinda mkipigana.
Sawa, kaa chini sasa nikwambie venye kulikuwa.
Mzee kuja hapa. Kaa hapa. Mzee kuja hapa tu. Kuja na Sharon. Hata yeye kaa hapa. Kaa hapa. Mimi niko hapa. Sitakaa chini. Tuongee maneno. Waze kama familia. Mimi kitu nataka ni make sure ni amani ikue. Kama mmekuwa mkiishi kwa amani, sitaki mseme nimeingilia kwa familia yenu, all of a sudden mkaanza kuvurugana, si ndio?
Si tayari uliingilia. Si tayari ulikuja naye ndio umeleta hii mambo yote.
Kuna mambo yenu siwezi ingilia sana.
Wewe mwenyewe si ndio umeleta hii mambo yote.
Mzee, nataka tu watu watuambie kitu moja. Nini wanaficha?
Sharon, mnapiga nini hapa?
Kwa hii simu nyi wote mnaelewa hii lugha imetumika hapa, si ndio?
Fungua, fungua, fungua.
Turudie tu once more.
Fungua tuone ukweli.
Afadhali mseme tu kabla hatuja nini. Hii. Hapa kuna Sharon alimwandikia auntie, mambo ikienda hivi, ikiendelea hivi, nitakuexpose. Auntie naye akatuma hii voice.
Sharon kogurukaga ndiru ĩrĩkũ ũraria ũhoro wayo na ati ciothe tũthondekaga nawe na mamu wanyu. Hiyo hakuna message nilituma kama hiyo.
So hiyo ndio kitu imenileta hadi huko.
Hakuna message kama hiyo nimetuma.
Ndilo
Hakuna.
Ni deal gani hiyo?
ni deal gani? Ni deal gani?
Sharon ongea. Ni deal gani?
Kwanza uliambiwa ni gani?
Hakuna deal. Mbona mnasukumia mtoto aseme deal yenye hakuna?
Huyu akinyamba, ni deal gani hiyo mko nacho?
Hiyo sauti kwanza ni ya nani?
Si yangu.
Si ni yako?
Wewe unajua kuna mambo inakuja inaitwa AI.
That's why imenileta hadi huku.
Hiyo ndio sasa wamenini.
Niliona mzee hapa kuna maneno.
Hii deal iko na hawa watu wawili. Unaona hawa watu wawili? Hao ndio wako na deal. Na huyu mwingine na sijui anajiita nani?
In short, mzee, nikwambie tu. Najua hii kesi ni yako na nafaa ni update. Eh? Sijui vile utachukulia.
Wacha watu wajue hiyo message ni ya nani hiyo?
Eh? Ni yake amemtu Sharon message from amesave auntie.
Ni ya nani? Nani?
Aunty ni nani? Unamwambiaje?
Si maybe ni aunty wa side ya mamake. Kwani lazima ikuwe aunty ni mimi?
Kwani unajua ulipigiwa simu ukiwa kwa shamba pale na simu yangu. Na hiyo namba imepigwa ni hii ilimtumia message Sharon.
Hakuna simu umenipigia mimi.
Hadi acha tu nikwambie ukweli.
Niambie.
Ni ukweli gani unataka kuambia babako?
Wacha ongee.
Aongee nini? Mbona wewe unaingililia hii mambo?
Si wewe umekataa kuongea?
Ngoja, wewe tuambiwe.
Nyamaza aongee.
Ni ukweli gani unataka kumwambia? Sharon reke ngwire, ũrĩa ũreka nĩwe mwenyewe ũrethukiria niĩ ti niĩ. Na niĩ ngũrimĩinio gũkũ kwa mami witũ.
Na tuongee Kiswahili.
No kũrĩ mĩini njera.
Nĩtũkuona.
Mzee. Sharon, ni nini hiyo mnapanga naye? Ni deals mmefanya naye deals gani na gani?
Watuambie.
Nataka wanauza shamba
Shamba gani?
Shamba gani?
ya huko chini.
Shamba yenye tulikuwa tunataka kuuza si ya huku chini, tulikuwa tunataka kuuza shamba ya nani Naivasha.
Ya nani?
Hapa
Ya Kimani.
Nataka wauze zote pamoja.
zote si ni zote, si ulikuwa umetuambia ni zote mbili.
Ya brother yangu huyu.
Eh.
Kwa sababu
Wewe hujui shamba ya babako ya brother yetu aliachia huyu.
Paul niambia hivi.
Si mali yake yote ameachia huyu.
Mzee. Hapo sasa kuna kitu hapo tumejua mzee. Eh?
Ameandikana wapi?
Si umesikia huyo amesema?
Wapi wapi?
Wacha nikwambie venye iko, wewe afisa si unyamaze. Hii story si ya kwako, si ya familia yako, ni yetu.
Okay, nimenyamaza. Ni mambo ya familia nisizingilia. Ongeeni.
Sasa kulienda hivi.
Unaona mzee ananifukuza, mzee hataki hata nisikie.
Iko hivi.
Kuna swali. Huyu ameandikiwa na Kimani. Huko unajua shamba.
Sasa unamwambia unajua?
Kimani.
Ah, okay, kuna makaratasi unaona ameandikiwa.
Hakuna.
Na mimi nikisema niambie brother yangu mbona unarukaruka?
Fichueni maneno, fichueni maneno.
Uko sure wewe ni ofisa?
Haya. Ikaendaje?
Unataka kujua kama mimi ni ofisa ama si ofisa?
Sasa nini?
Aunty na mam wakaniambia tuuze shamba ile ya anko ya huko chini. Na obvious hakuna venye inaweza uzwa kama mimi si huko.
Shamba hii, shamba hii.
Hiyo
Ya Naivasha.
zote.
Ah, hii hatukuwa tunauza.
Sasa
Hebu Sharon niambie.
Wacha nikwambie venye ilikuwa. Sharon na mamake. Mi sikuwa.
kotangĩkira njarie.
Ni Sharon na mamake walipanga venye watamaliza brother yetu.
Kotangĩkira njarie. Dad, nisikize mimi.
Sasa nitasikiza nani?
Mimi.
Iko hivi order. Acha niingilie. Najua mkikosa order lazima niingilie. Hatuko hapa kuwaste siku mzima.
Ah, watu niliwaambia watoke.
Tuko na kazi zingine za kufanya.
Sasa hii ni mambo ya familia.
Sharon, mbona chue najua hautajibu ama utajibu.
Mbona huyu ana shida akiongea? Nitajibu.
Mbona Sharon aliandikiwa? Umesema aliandikiwa na brother na Kimani. Mbona akaandikiwa?
Haikuwa sababu, sijui Kimani hakuwa ameoa na hakuwa na watoto ndio maana.
But kuna kitu ulitaja.
Gani?
Sharon, mbona ukaandikiwa?
Si angeandikia nani? Na alikataa
Mbona?
Alikuwa ananimii, alikuwa ananipenda.
kuniachia. Wacha nikwambie, na plus huyu brother
Alikuwa na mtoto mwingine.
Ulipatia makaratasi hiyo, title ulipatiwa title.
yangu na Kimani hawanipendi. Kwa hivyo hakuna kitu angenipa.
Nakuanga na huyu na mama.
Mzee, documents zenu za hii shamba iko wapi?
Sasa unasikia? Sasa unasikia? Title iko na yeye na mama yake.
Na huyo amesema kuna documents ya hii shamba yote ile ilikuwa ya wazazi. Mbona mzee msikuwe na hizo documents? Si ni first born ndio unafaa kuwa na hizo documents za shamba.
Juu ni mimi niliachiwa hii mali yote.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na mbona huna title?
Mali ya wazazi nacho.
Dada hata usimku yeye na mama ndo wali involve hadi kuwa uncle. Wakaniingiza hapo ndani.
Hakuna, mimi sikuwa hiyo
Alikuwa unadanganya nini?
hakuna kitu kama hiyo.
Ulikuwa.
Na wewe si ulisema Sharon wewe uliekanga, ni wewe ulitumanga ukaweka dawa.
Gani?
Lakini walikuwa wameshikania ndo wakani include.
Uliduma ukaweka dawa.
Wakakuweka hapo.
Yeah.
Mimi kwenye walitoa dawa na mamake
Na ukaoa, yani
Wakaniweka hapo.
sijui, mimi nilijua tu
Yeye na mama ndo walitafuta hiyo dawa.
Nikwambie kitu moja. Najua Sharon by 10 brother yake akikufa, najua Sharon alikuwa minor if I am not wrong. Si ndio?
hiyo ilikuwa ndio ya mamake na Sharon, mimi sikuwa.
Sharon hakuwa amefikisha 18.
Okay, ngoja niulize. Brother yako alikufa mwaka gani?
Alikufa lini?
2024.
2024.
24.
Sharon sasa uko na kuna 19 sasa, si ndio? So huyo by 10 alikuwa na 17.
Alikuwa na 17 years.
Aha.
Hata sikupewa hizo document. Yeye na mama ndo walibaki nayo.
Unaona?
Mi hakuna kitu nilikuwa, hata sikuwa najua Sharon ameandika hizo property zote na brother yangu.
Alikuwa anajua juu hadi siku ya mazishi.
Mi sikuwa najua juu brother yangu na huyo Kimani hawanipendi, hata huyo ananichukia sana.
Siuone, hadi siku ya mazishi. Hawakunijulisha hadi mazishi yenyewe sikukuja.
Wanakujaga kunifukuza hapa.
Sikizeni niwaambie. Now ina make sense.
Niwaambia hadi I just inakuanga tu hapo hadi sijaipita hapo.
So wewe ukuzika anko yako.
Waliniambia hata nisiwahi kanyaga.
Nani alikuambia?
Sijaipita kwa hiyo mlango hiyo.
Nani alikuambia? Sisi kwingine nilikupata huko juu kirukarukia huko.
Wewe na mama.
Sama, nikwambie.
Wewe sasa walikuwa wanatikana, walikuwa hapo, uliona wewe? Uliona wakiandikana?
By 10 huyu hakuwa na ID hiyo siku hiyo aingoka kiaga dunia.
Hakuwa na ID.
So lazima wangekuwa wanasimamia kama ni anaandikiwa. So lazima wangechukua hizo documents.
Wewe mlikuwa mnasimamia
Hakuna kitu nisimamia mimi. Na hakuna kitu najua.
na mlikuwa mna
Kenye tu najua ni huu mwana mtoto wako ndiye aliua brother yangu. Hiyo tu najua.
Na mbona unaweza jua mbona brother yake alimwandikia, brother wa mzee akamwandikia Sharon nini?
Sijui alimpwa, sijui.
Hadi mimi naweza
Hata mimi sijui. Sina kwambia wananichukia. Kwa hivyo angenipee mali, angepee mtoto wa brother yake, si ndio?
kwani unafanya
Mbona apatie of all the people, mbona mtoto wa brother yake?
Angepee nani? Nani mwingine angependa?
hakuna, kwani unapatia
Wewe ulikuwa.
Hakuwa ameoa. Sina kwambia hawanipendi.
And then kuna huyu angepea brother yake.
Sijui.
bora kuandika
Kuna kitu mnaficha hapa. Na sasa kama mzee hakuwa anajua ameandikiwa mali Sharon, nyinyi mkajua aje na mama Sharon?
hapa wanataka kuniua tena hawa,
Mimi niliambiwa na mamake. Mamake ndiye aliniambia.
Ah, hii sindano mzee amekuwa akidungwa. Are you involved?
Shindano gani?
Unajua?
Shindano gani?
si unajua wewe.
Najua nini?
Unajua mzee ako na ugonjwa ya moyo, lakini hujui kuna dawa amekuwa akidungwa.
Najua nini? Mi kenye najua brother yangu ni mgonjwa, lakini hakuna kitu najua na kuanga.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.